Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hongera sana kwa sababu tangu umeingia WCB hatujawahi kupata nafasi ya kupiga interview. Baada ya kuingia WCB tumeona umebadilisha jina kutoka Mbosso, Mara Mbosso kuja kwenye Mbosso Khan. Sababu ya kufanya hivi?
Samahani kwanza nina mafua, kwa naomba univumilie nikiwa naongea. Cha kwanza si kwamba nimelikimbia eti labda naweza kusema hivyo, ila ni kujaribu kuleta utofauti kwamba Maromboso ni ule ule, sema huyo sasa hivi yuko WCB. Kwa hiyo sio kwamba limebadilika sana, ila nimelifupisha. Kule ilikuwa Maromboso, sasa hivi Mbosso, Mbosso Khan, the same man.
Okay, na kuna challenges gani za kufanya muziki peke yako tukizingatia pia ulitoka kwenye kundi?
Changamoto kufanya peke yangu hapana, changamoto sijapata bado eti kwamba labda napata tabu kufanya kazi muziki kufanya kazi peke yangu, hamna. Ila ninaweza nikasema kikubwa hamasa, naweza nikasema ni hamasa. Ndio naweza kusema labda pia ni changamoto kwa ofisi yetu. Unajua WCB wasanii tupo wengi na wote wanafanya vizuri na kila mtu akitia jiwe jiwe kweli. Kwa ile inanitia hamasa, inanihamasisha na mimi kila siku kutia nguvu na kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii kiasi kwamba nilete kazi nzuri kila siku.
Labda kwa watu wengi hawajafahamu chanzo na sababu ya kundi la Yamoto Band kuvunjika mpaka kila mtu akawa anachukua 50 zake. Pengine sasa hivi umeanza maisha yako mapya, ungeweza kutuambia kidogo chanzo cha kundi lenu kuvunjika?
Kuvunjika kwa Yamoto Band, siwezi nikasema eti kuna mtu fulani alifanya kundi livunjike au kiongozi fulani alifanya kundi livunjike au msanii fulani wa Yamoto Band alifanya kundi livunjike, hapana. Ila mimi ninachokiona kwa upande wangu, kwa sababu kila mtu ana muono wake, ninachokiona kwa upande wangu kwamba wasanii ilionekana tunatamani kila mtu kufanya kazi kama solo artist. Ilipelekea kila mtu kuanza kufanya kazi zake mwenyewe. Wengi wao mlianza kushuhudia huyu anatoa kazi, huyu anatoa kazi, huyu anatoa kazi, huyu anatoa kazi. Japokuwa mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kutoa nyimbo. Ila ilionekana kabisa kama wasanii, ndio maana sitaki kusema eti baadhi ya wasanii au mtu fulani alitamani au nani, sitaki kusema eti Beka au Aslay alitamani kufanya kazi peke yake au Enoki au mimi. Ndio wanasema wasanii wote wa Yamoto Band ilionekana tulitamani kufanya kazi peke yetu. Kila mtu atamani kufanya kazi kama solo artist.
Ile papo umeshtuka sasa, wanao wote washaachia ngoma, alafu kama kundi ndo tayari hivi ishayumba. Kitu gani kilikuja kwa mara ya kwanza kabisa kichwani?
Cha kwanza ni kuangalia vitu vingine mbali na muziki, na imani yangu ilinipa kwamba washikaji wanapotoa kazi zao, wakimaliza kila mtu kutoa kazi zake, watarudi tuseto na kundi tuendelee kufanya kazi za kundi. Sijui umeelewa hapo. Ndio nilikuwa nafikiria hivyo. Lakini kadri siku zinavyoenda, watu wanavutia ngoma, ngoma zinaenda, watu wanaanza kufanya show. Show zinavyochangamka, tunajua show ilivyo, hela unapata, huwezi tena kumwambia mtu arudi muendelee kufanya kazi za kundi. Ushaona? Kwa upande wangu nilikuwa nimetulia tu, kwa naangalia, kumbe nimekuwa hivi, nikawa najaribu kuangalia harakati zangu nyingine naishije. Ila ilinichanganya, naweza nikasema kundi kuvunjika linivuruga yani kinoma yani. Vipi afu mimi nilikuwa naona kundi letu linaenda mbali sana. Ndio hivyo, end of the day yashatokea kutokea, maisha yanaendelea.
So the life hapa katikati mpaka ukaingia WCB ilikuwaje pia?
Samahani na mafua nimekwambia. Changamoto zilikuwepo za kimaisha. Unajua kama ulishazoea kwa kila wiki unaenda kwenye matamasha, unapata hela. Unaenda kwenye shows, naweza nikasema unalipwa hela, unapata riski japo kwa kidogo ile inakidhi mahitaji. Alafu ikikatika kabisa kuna vitu vingi vinachanganya. Kwa hiyo nikajikuta inanilazimu niangalie mambo mengine. Maana nijikuta nacheza mpira sometimes, mazoezi. Unajua nikitumia muda mwingi sana kucheza mpira mimi kuliko hata kuingia studio. Ila nilikuwa napata kazi nyingi za kuandika. Katikati kipindi mimi nimesimama sifanyi kazi za muziki, zilitoka nyimbo nyingi sana, zaidi ya nyimbo 4 ambazo mimi nimeziandika na zote zilifanya vizuri kwa mkono wangu, ila sitoweza kukutajia hata hivi kwa sababu makubaliano yangu mimi na wao hayaruhusu mimi kuzungumzia nje. Ila niliandika nyimbo za watu kama 4 5 hivi, walikuwa wananilipa vizuri, nashukuru. Kuna sister mmoja na mabraza kadhaa kama watatu hivi. Na kazi zao na furahi zimeenda na wenyewe wame appreciate hilo, bwana dogo safi sana. Kwa hiyo nilikuwa naishi kutokana na kazi za kuandikia wasanii na baadhi ya watu.
Sasa this time umeingia WCB, na kipindi ambacho unaingia WCB ndio kipindi ambacho kulikuwa kuna tetesi nyingi kwamba WCB wamezinguana sana na media kubwa za hapa Tanzania. Huenda labda hii ndio sababu ya ngoma yako ya kwanza na ya pili ulifanyia media tour nje ya Dar.
Hapana. Mimi ujio wangu wa WCB, hata nilivyotambulishwa WCB kwanza, viongozi hawakuniingiza mimi kwenye hizo mambo zilizokuwa zimetokea za tofauti. Sijui unanielewa. Walijaribu kuniandalia interviews mbalimbali na radio stations mbalimbali, televisions mbalimbali. Lakini kilichokuwa kinaonekana, baadhi ya radio station na TV zilikuwa hazinihitaji pia mimi. Na mmoja wapo basi acha nikae kimya, ila wewe nilishakwambia utaenda kumpelekea habari. Aliniambia kabisa, mdogo wangu siwezi kufanya interview na wewe kwa sababu hizi. Nikaona basi sawa, haina shida. Nashukuru mapokezi yalikuwa makubwa kwa sababu sikufikiria sana kuhusiana na radio station na TV, ila nilikuwa nafikiria, je, Watanzania watakipokea nilicho nacho? Kwa sababu radio hata wapige vipi, kama nyimbo yako mbaya haiwezi kuhit bro, hata vipi. Lakini radio wasipige hata siku hii, kama ngoma yako ni kali inaondoka babu, inaondoka, inaondoka. Kama mimi mwanangu Aslay akupelekaga nyimbo zamani radio, ngoma zake alikuwa anatuma tu WhatsApp na ngoma zilikuwa zinaondoka. Baada ya kuona ngoma zake zimechangamka, ndo wenye radio kila mtu anajitia kamkamatia yeye, lakini ngoma zake zilikuwa zinaondoka kwanza mtaani zenyewe. Kwa hiyo mimi imani yangu ilinipa kama nitafanya kazi mbaya, hata radio gani ipige nyimbo mara 50 kwa siku haiwezi kuita. Lakini radio ambazo hazitaki kupiga nyimbo zangu zisipige, sawa, it's fine. Lakini mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, nitaandika nyimbo nzuri ambazo najua wananchi wakizipokea wao, wewe piga usipige, shauri yako, mimi ngoma yangu itaenda.
Na WCB wanapokuwa na matatizo na media kubwa kama hivi, na wewe ni msanii ambaye uliingia kwenye WCB kwa WCB ukawa bado tayari ni msanii mchanga kwenye swala la kuwa solo artist, ili kukata kwa kiasi gani kwenye muziki wako?
Mimi naishi kwa imani sana. Haikunikata, ila inaweza kusema ilinipa changamoto kwamba da, ikanifanya nipate akili, idea za kwenda kufanya media tour mikoani. Ikanipa akili kwamba okay, hawataki kunisupport, okay, ngoja nijaribu kuongea na watu wa mikoani. Mikoani nilivyokuwa nafika tu, kwanza nafika mikoani ngoma ishaiti. Hadi nikaona yani kumbe ningejua hata nisingekuja na huku. Yaani nafika mikoani ngoma ngoma yangu ishaiti. Nakumbuka watakubali hadi naanza media tour ile, nikawa nimeshatoa na nimekuzoea. Kwa hiyo nakuta mikoani nimekuzoea watakubali na Alele. Naanza kupata comment, tole na shida. Yaani mimi kila nyimbo ambayo nilikuwa nikigusa hata nikifanya acapella hivi, watu lazima watake nimalizie nyimbo sana. Kwa ilinipa tu changamoto mwanzoni, ila mbele ya safari nikajua kwa sababu mimi naishi kwa imani, nilikuwa naamini sana ndani ya kipaji changu. Naamini uongozi wangu. Naamini sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kama kaniandikia kwenye muziki huu basi nitaenda.
WCB sasa, wakati wewe unaingia ulikuta tayari kuna wasanii zaidi ya watatu huko estate kwa mara ya kwanza kabisa kuingia kwenye lebo kubwa kama hii ambayo tayari ina wasanii wakubwa na ambao wana majina na ni wengi pia.
Kipindi napata nafasi, fursa ya kuwa mwanafamilia wa WCB, kitu cha kwanza kilichoanza kunitia uoga nikianza kufikiria wasanii wa WCB. Ai bwana, pale kuna, tuachane na Diamond mwenyewe, kuna Rayvanny, kuna Rich Mavoko pale, kuna Harmonize, kuna Darleen, kuna Lavalava. Sasa wale watu wote mbona mimi? Kwa ile swali nikawa najiuliza sana, mbona WCB na mimi niona? Kwa maana yake wameamini pia Mbosso tukimchukua tukimweka hapa ataongeza nguvu kwenye lebo, alikadhalika atakuwa sehemu ya biashara, yeye atapata na management itapata kupitia yeye. Kwa uongozi uliamini ndani yangu na mimi nikaja nikaamini kwamba okay, mafanikio yangu pia yanaweza kuwepo kwa hapa. Siwezi jua, pengine safari yangu ya muziki ikawa inaendelea, labda kupitia WCB nikapata lebo kubwa kubwa. Usije ukashangaa labda siku bwana Mbosso anatakiwa Universal na yeye au Sony, inaweza ikawezekana vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini njia ni ile ile kwa WCB. Kwa hiyo waliona ndani yangu na mimi nimeamini ndani yao. Tunafanya sasa hivi biashara. Nafurahi na najivunia kwa WCB pia, nashukuru Mungu kwa sababu nimetolewa katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kuna changamoto nyingi sana. Watu wengine hawataki Mbosso aimbe, wengine hawataki ni hit, wengine hawataki nisikike. Kila mtu alikuwa anafanya fitna zake. Lakini nilisimama upande wa kuamini uongozi wangu na nilimshtakia Mwenyezi Mungu kwa hili. Alhamdulillah, leo tupo na nyinyi hapa pia tunafanya interview.
So wewe unaamini katika msaada wa redio kwenye muziki wako au kwa sasa hauamini pia msaada wa redio kwenye muziki wako?
Naamini sana, naamini radio na nafasi yake, television na nafasi yake, mitandao ya kijamii na nafasi yake. Lakini kama radio haitaki kukusupport, usiforce. Kama TV haitaki kukusupport, usiforce kabisa bro.
Tangu umeingia WCB imekuwa ni ngumu sana kujua utaratibu wako wa kuachia ngoma upoje, kwa sababu kama hapa katikati umeachia ngoma nyingi sana, alafu kuna muda tena unatulia, then unaachia ngoma nyingi sana. Huu utaratibu wa kuachia ngoma nyingi sana ambazo pia haziendi kwenye redio upoje?
Wewe ndo unaona mimi nimetoa nyimbo nyingi. Mimi sijatoa nyimbo nyingi. Mimi nyimbo zangu zilizotoka official, nyimbo ya kwanza iliyotoka official ni Watakubali, ikaja kutoka official Nimekuzoea, ikaja kutoka official Picha Yake, sasa hivi nimetoa Nadekezwa. Hizo ndo nyimbo zangu zilizotoka official. Lakini kuna baadhi ya nyimbo zilikuwa ni bonus track. Kipindi nasambaza CD yangu ya Watakubali, niliweka wimbo wangu mwingine wa Alele kwa ajili ya watu, okay, tunamsikia Mbosso. Kwa sababu mimi watu wakunisikia siku nyingi bro. Kwa ningewaletea nyimbo moja, mdogo tu ametuletea Watakubali tu afu umepoa. Lazima watafute na nyimbo nyingine ambayo itakuwa inawaburudisha taratibu taratibu. Kwa hiyo nikaweka Watakubali na Alele. Katikati ya Alele ilivyoanza kuchanganya, nikapokea maoni bwana inatakiwa ishutiwe. Nikashuti Alele, nimeweka ndani. Kipindi nimeweka ndani Alele, kuna story yangu ya maisha ilitoka inaitwa Life of Mbosso. Kulikuwa na wimbo unasikika unaitwa Shida. Watu wakataka video, wakataka Shida nayo nimalizie. Nikamalizia audio nikapeleka. Kipindi najiandaa naendelea kuangalia project nyingine, wakaanza kunicomment tunataka video ya Alele. Ikabidi nitoe Alele. Sasa nikajikuta ile Alele haipo kwenye ratiba, lakini inanichanganya na inaniharibia ratiba. Nikaona okay, acha nipeleke. Sasa siwezi kuvunja ratiba yangu ya kutoa labda Picha Yake na Nimekuzoea kwa sababu ya Alele. Nikaendelea na ratiba yangu vile vile, nikaipeleka Nimekuzoea, nikapeleka na Picha Yake. Baadaye sasa nikaona okay, sasa hivi napeleka Alele. Nikawapa Alele, nika nimepumzika.
Sasa speaking ya Alele, ilisikika kwamba ulipata matatizo pia video vixen, baba yake akataka ngoma ishushwe YouTube na nini na nini, ilikuwaje pia na mlimalizaje?
Kipindi na shoot Alele, kama nilivyokuambia, Alele ni nyimbo ambayo watu walikuwa wanaitaka video yake. Kwa hiyo ilinilazimu nifanye haraka haraka. Usijui unanielewa? Yaani nifanye haraka haraka ni shoot kwa sababu nishashoot na video ndani mbili, na video moja ya Picha Yake, afu Alele watu wanataka Alele kwanza kabla hawajui kama nina nyimbo mpya inaitwa Picha Yake. Kwa hiyo nikaona acha tupeleke kwa Picha Yake. Nilipopeleka Picha Yake nikaona watu okay, umetuletea hii kali, tunataka na Alele. Ushaelewa? Kwa hiyo ikabidi nifanye haraka haraka, nikaanza kutafuta ma video vixen, nikapata changamoto nikakosa. Sasa kama kesho natakiwa ni shoot, nikampata yule dada leo anaitwa Nawar. Ushanielewa? Nimempata kama leo. Basi nimefurahi. Kwanza yeye mwenyewe ute. Au napenda kufanya, yani napendaga kazi zako sijui na nini. Nimefurahi kusikia tunafanya kazi pamoja. Nikamwambia usijali basi, sawa sawa. Tukafanya video kesho yake. Akanielekeza kwa sababu mimi kuna baadhi ya vitu nilivitaka kwenye video. Alivyovitaka tulivifanya, ambavyo aliniambia viko nje ya uwezo wake, akanizuia nisivifanye. Kwa sababu ile nyimbo ilivyo iko very very romantic. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima viwepo vinakshi nakshi. Akaniambia oh, hivyo siwezi, unajua nina boyfriend afu na wazazi. Nikamwambia okay, it's fine. Nikafanya vitu ambavyo vina nafasi ya kufanyika kwake. Tukavifanya, vingine ambavyo hakuvitaka tukifanya. Lakini baada siku moja baada ya video kupanda YouTube, nikapokea simu ya meneja wangu anaitwa Sandra. Mbosso kanipigia simu na wale anasema babake anasema tushushe nyimbo. Nikamwambia siwezi kulielewa hilo, wewe jaribu kumalizana nao. Video yangu haishuki kwa sababu tulishakubaliana na walitaka pesa nimewalipa pia. Kwa hiyo wakiniambia eti wanataka sijui na nini namna gani vipi, watanichanganya mimi.
So mpaka sasa hivi so far mmefikia wapi? Yani umeishusha ama mmekubaliana, makubaliano yenu pia yapoje?
Video hadi saizi sijaishusha na siwezi kuishusha, maana niliomba baba yake aje tuzungumze kama anataka tushushe, hawakunitafuta na mimi siwezi kuwatafuta. Kwa hiyo nimeiacha. Ila makubaliano yalikuwa ni mimi na binti yake. Alikubali kufanya video, akataja kiasi cha pesa, nikamlipa, nikamwambia umeridhika na hela unayotaka? Nimeridhika. Video hivi sehemu za mavazi nikagalamia vitu nilivyokuwa nataka vae. Video imepanda. Kwa hiyo leo uniambie nishushe video, unanipa changamoto, wananchi wananichukuliaje mimi? Na video yenyewe ilikuwa na vita ile. Mpaka kuitoa nishatukana matusi kibao na wananchi. Alafu tena niwashushie. We, hapana kwa kweli. Siwezi.
Wasanii wengi wa WCB wanaonekana kabla ya kuachia ngoma zao wanatengeneza attention sana ambayo inaitwa kick. Hii pia ipoje kwako?
Mimi sifahamu hivyo vitu. Kwa hiyo yani nitashindwa kukujibu hilo swali kuniuliza. Sifahamu hivyo vitu. Kama sijawahi kushuhudia wasanii wa WCB wakitengeneza attention sijui kiki.
Na wewe vipi kuhusiana na kick kutengeneza mziki wako? Unahisi inaua mziki?
Sasa ukiniambia nitengeneze, nitatengeneza kitu ambacho sikijui.
Na uhakika ushaisikia inaua mziki ama inaukuza?
Sifahamu pia kama inaua au inakuwa. Mimi sifahamu hizo mambo za kiki bro.
Kwa ukiniuliza unakuwa unanipelekea kesi ya vita ya kupambana vita mtu ambaye mkulima.
Hapa juzi kati uliingia kwenye trend sana baada ya kusemekana kwamba una date na Rukia Rucky. Ukweli wote juu ya hili?
Hamna, sidate na Rukia Rucky. Rukia Rucky ni mwanangu sana. Sana, ni mshikaji wangu, afu nimemjua kupitia kwenye Darlene. Kwa mara nyingi tunakuwa karibu mimi, yeye, Darlene, Diana, Kitasa, Nuzi. Yaani marafiki zake Darlene wengi mimi ni washikaji zangu. Ndio maana unaona nikiposti vitu vyangu wananisupport sana. Hata ukimfuatilia Rukia Rucky akaunti yake kama fan page yangu, ananisupport sana.
Harmonize alipost picha ya Rukia Rucky alafu akaandika kizuri kula na nduguyo, akamtag Rayvanny, ambapo pia ilikuwa inasemekana kwamba Rayvanny ashawahi kudate na Rukia Rucky, alafu akakutag pia na wewe. Hii ilikuwaje?
Mimi ninavyofahamu Rayvanny ni mtu mwenye familia yake sasa hivi. Ana mtoto, naweza nikasema ana wife tuseme, maana mpaka mtu akimuonyesha mpenzi wake kwenye audience, maana yake ni tayari nimempitisha. Kwa hiyo mimi ninachojua Rayvanny ana mke wake Faima na wana mtoto. Kwa hiyo niliona tu ile post nikampigia hamu vipi? Ah, hamna sio na nini. Ah, huwezi jua pengine labda ndio unaomaanisha au kiki, labda alikuwa anatrendisha nyimbo yake naye. Si alikuwa ametoa nyimbo inaitwa Kwangwaru. Labda ndio zile unazosema kiki. Na alikuwa labda na kiki. Sasa sijajua alikuwa yeye imefikaje fikaje mpaka kwangu mimi. Au labda kwa sababu Rukia mimi ananiposti mara kwa mara. I don't know.
Kwa hii ni confirmed kwamba hauna mahusiano na Rukia.
Sina mahusiano na Rukia Rucky, ila ni rafiki yangu afu ni mtu wangu wa karibu sana. Tunakutana mara kwa mara.
Kwa hiyo ni nani una date naye sasa hivi?
Unatamani kumjua? Nitakwambia next time.
Yupo?
Nitakwambia next time.
Yupo?
Next time bro.
Ni star.
Sio star wala sio moon.
Okay, this time umeachia ngoma yako Nadekezwa, imenyooka sana. Ukisikiliza ile ngoma kama ina maadhi ya Kiarabu fulani kama Kihindi hivi, hii idea ilitoka wapi?
Cha kwanza kipindi nafanya Nadekezwa, niligundua sasa hivi wananchi wanahitaji kitu gani. Nimegundua wasanii, nimegundua wananchi na mashabiki wangu wanampenda sana Mbosso akibembeleza. Wanampenda sana Mbosso akiwakilisha ule Mbosso Khan. Unajua mimi najiita Mbosso Khan, lakini watu walikuwa kwa nini Mbosso anajiita Mbosso Khan? Ila nilivyotoa Nadekezwa, wengi wao sasa ndio wameappreciate, kumbe ndio maana Mbosso Khan. Walikuwa wanataka niwaimbie kwanza watoto wa kike. Sijui umeelewa. Uhindi wanautaka ule uhindi wangu ule. Ule uhindi wa kusini upo wapi? Kwa hiyo ni kipindi nafikiria kufanya Nadekezwa. Nilikuwa nimeenda zangu kwa alinicheki Abidadi. Mbosso vipi? Da, mimi nataka nikubariki mkono mmoja. Kweli nikaenda pale kwa Abidadi. Vipi fresh? Kama kawa kama kawa. Nilikuwa nakumbuka mwanzoni mwanzoni Ramadhani inakaribia kuingia. Nadekezwa katika nyimbo zangu ambazo sijarekodi muda mrefu, hazijakaa ndani ni Nadekezwa. Ndani haijafikisha hata mwezi ile. Hata wiki mbili sijui kama imefikisha. Kwa nimeenda kwa Bidadi nimerekodi pale, amegonga beat. Nikamwambia mimi nataka niimbe muziki fulani hivi waki Baibuda, lakini nitahitaji unipigie beat za Kinyamwezi. Mimi nitaimba kama Muhindi. Kuna sehemu ambazo hata hizi inalazimisha wewe ndio gusia, ila sehemu nyingine wewe ipige mwenyewe unavyoona utavyoigonga. Akapiga chords pale, nikaingiza siku ya kwanza, verse ya kwanza. Nakumbuka alinipeleka Darlene pale. Nilienda na Darlene. Darlene akaniambia nakuacha nitakupitia baadaye, alikuwa anaenda kwenye mambo yake. Unajua tena mwanamke yule. Akaenda kwenye mambo yake. Akaniacha pale, mimi nikafanya verse ya kwanza na verse ya pili. Nikamwambia Bidadi nipe demo nikaisikilize home. Nikaenda na demo yangu nikaisikiliza. Nikamtumia na Big. Unasikiaje? Akaniambia nyimbo kali sana sio nini. Kuna vitu vidogo vidogo. Akanielekeza bwana Chibu, toa hichi weka hichi ndio itakuwa kali. Nikamwambia basi poa. Maana mara nyingi wasanii wote wa WCB mtu kimaliza nyimbo lazima kwa mtumie Chibu aisikilize na yeye akushauri. Lazima tusikilizishane. Nikamsikilizisha mwanangu Ray, naye akanishauri hivi na hivi. Ah, hii mbona kali, fanya vya kina Lavalava wote. Basi poa. Nikarudi tena kwa Bidadi nikabadilisha baadhi ya sehemu, nikaika sawa. Ila kitu cha kwanza kipindi nafanya nyimbo ya Nadekezwa kwa Bidadi, nilikuwa sijaingiza verse, nilianza na intro. Ile ho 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 ho. Nilivyopiga ile intro tu, Abidadi akastopisha beat. Akaniambia mdogo wangu hii nyimbo ni hit song. Ah, kama hit song wakati sijaingiza verse. Akaniambia ni hit song. Yaani hii intro yako mimi nimemaliza yani hapa. Tunaua hii. Nikaa nacheka, mbea wewe usio unanichanganya unanitia ujinga. Kweli nashukuru Mungu. Moja ya nyimbo zangu ambazo zimetoka audio tu, alafu imekuwa na mapokezi makubwa ni Nadekezwa. Imepitiliza bro. Yaani ni nyimbo ambayo inanifanya nione Kwanza kuna watu hadi juzi nimeona comment juzi sijui jana. Yaani mdogo wetu sasa hivi ndio tumegundua una deserve kwa WCB. Mwanzo ulikuwa unatuchanganya. Jamani mashabiki. Ni moja ya wimbo wangu ambao una mapokezi mazuri mno. Nawashukuru sana Watanzania.
Hadi ambao sio wa Tanzania, watu wote ambao wananisupport, media, TV ambazo zinapiga kazi zangu, hadi ambazo hazipigi nazo nazishukuru, maana nazo zinanichangia kunitia hamsha hamsha kufanya kazi kwa juhudi, ili kesho na kesho kutwa nao niwashawishi wapige kazi zangu bila kupenda.
This time Diamond ameingia kwenye trend sana na inaonekana kama ana stress sana za mahusiano, na hii ilithibitishwa na dada yake Esma Platnumz. Kufanya kazi na Diamond kwa kipindi hiki ambacho anaonekana yuko stressed sana na mahusiano, hakuna ugumu wote?
Sijawahi kumshuhudia Chibu akiwa yuko stressed. Kwa ukiniuliza hilo nitashindwa kulijibu. Alafu naomba nikae mbali kabisa na masuala ya mahusiano yake. Yaani mimi naomba uniulize masuala ya muziki wangu. Mahusiano yake bwana Chibu da, ukimuingilia huko inamaanisha mimi siwezi kuingilia hayo mambo yake.
Unaogopa kufukuzwa?
Hapana, sio kufukuzwa, ila ndo discipline nilojiwekea. Kuna baadhi ya vitu naweza nikaviingilia, kuna vingine siwezi kuviingilia bro. Mahusiano yake ni ya kwake yeye. Yaani sasa kesho na kesho kutwa mimi ndio na mahusiano yangu, yeye aje kwa baba ushauri. Usijui unaelewa. Maana Mbosso Simba. Mahusiano yangu kwa na yeye siwezi kushadadia mahusiano yake. Ndio unaona hujaniona nikiposti sio nimeandika nini na nini na nini. Kila anaye lishadadia ujue anahusika naye. Kwa hiyo ukimwona Esma kaandika familia yake ile, Esma dada yake. Ukimwona Mama Dangote kaandika sio masuala ya mapenzi ya Diamond sio na nani, mwanawe kamzaa, kumbuka hicho kamlea mwenyewe, kahangaika naye mpaka kufika pale, mpaka anafanikiwa nasibu. Huwezi kujua Mama Dangote kapitia changamoto ngapi. Kwa ni haki yake. Kwa hiyo ukiniuliza mimi wakati mimi mwenyewe ni msanii wake, tena usisahau tu msanii wake wa mwisho kusainiwa, nishadadie swala la mapenzi yake. Kaka kwa wewe kuweza.
So ikitokea sasa Diamond tap tap, bwana Mbosso mdogo wangu, mimi nataka unishauri nikakae kwa nani? Ukisema mimi naenda.
Mimi nitampa mfumo wa kufanya maamuzi sahihi. Nitaambia usiku kabla ya kulala chukua maji ya kunywa yaweke mezani. Alafu uache moyo wako upige mara tatu. Umeona moyo? Ukiweka hivi mkono unasikia unadunda tu. Upige mara tatu afu kunywa maji. Picha ya mwanamke atakao kujia ndio huyo huyo. Hujanielewa hapo. Aache moyo wake usiku ugonge mara tatu kipindi maji yamekaa mezani. Akimaliza moyo kishapiga mara kwanza, mara pili, mara tatu, achukue maji anywe. Picha atakao kuja kichwani kwake ya mwanamke ndio huyo huyo amoe.
Unajua Mbosso unaleta ukani sana.
Sasa kwa nini unataka uniingilie moyo wa mtu? Sasa hapo unalazimisha niingilie moyo wa mtu. Siwezi kukutajia jina la mwanamke au mtu ambaye eti yeye, siwezi yani kumpangia yeye amoe mtu fulani mtu fulani. Moyo wake unavyotaka. Oh, hata kitaka kuwa wote, oh, Simba si tumepitisha.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.